Ukimaliza nilipata kibarua, kibarua cha baba yako. Hata kama mseme amina. Unaambiwa siku ya Sabato hakuna kufanya kazi, wewe unaenda kwenye kazi. Una akili kichwani? Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Ya kujua neno linasemaje. Haleluya! Kumbe ila dudu inakufanya wewe uwe mtumwa wa pesa. Ikikutawala pesa utaifanya ndio Mungu wako. Ndio maana leo waumini hata siku za ibada hamji ibadani, hata kama mseme amina. Wengine ndani ya makanisa ni viongozi wakubwa, Jumapili ibada hawaji. Ukiuliza kama nilienda kibaruani, kibarua kipi? Na utakuwa kibarua hivyo hivyo wewe mpaka uende kaburini. Ndio maana aliyekuajiri kazi na kudhulumu hela ile ni kinga, ameweka ngome hilo dudu la umaskini, amejisimamisha mpaka alikupa kazi akupe pesa yako, anakudhulumu. Alafu unalalamika, unalalamika nini? Hilo dudu limekukalia, limekufanya uwe mtumwa wa pesa. Ogopa kuwa mtumwa wa pesa. Kama hilo dudu limekukalia leo likuachie, hata kama useme amina. Hilo dudu la umaskini leo likuachie. Umekuwa mtumwa wa pesa mpaka unamkosea Yesu wako. Umekuwa mtumwa wa pesa hata kwenye ibada ya Jumapili uji hauhudhuriaji. Jumapili mtumishi mzima anafanya kazi, na Yesu amesema siku ya Sabato ni kanisani. Wewe Sabato Jumapili unaenda kwenye kazi. Hiyo kazi unayoifanya ni ya nani? Na aliyekupa nguvu ya kwenda pale kazini ni nani? Aliyekuamsha ni nani? Usifanye kitu bila kufikiria. Wanadamu wengi leo wamepoteza dira ya maisha, wamemkosea Bwana Mungu wao, wamevunja agano kwa sababu hufanya mambo pasipo kufikiri. Kabla hujatenda kwanza fikiri, fikiria.